Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo hii ni miongoni mwa siku tukufu za Ijumaa inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hapa mbele siku ya leo tumeswali na kiongozi wetu wa mkoa, Sheikh wa mkoa, Sheikh Ismail Habib. Ni vyema kwa kutumia fursa ya ujio wake leo hii tumpe fursa ya kuongea nasi yale ambayo aliyopanga kuongea nasi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, na baada ya hapo tutafanya dua kama kawaida. Ni Ijumaa muhimu vile vile, tutamalizia kumi la rahma, tuje tufanye dua kwa sababu sisi ni wahitaji kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baada ya mazungumzo ya kiongozi wetu tutaendelea na dua, kila mmoja ataweka lile analokusudia ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na ihsani yake, kama alivyoahidi dua ya mfungaji kwa maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua ya mfungaji ni miongoni mwa dua za watu ambao huwa hazina pazia. Kwa hiyo tunaamini kwa maombi tutakayoomba Jumaa leo, inshallah Mwenyezi Mungu atatujibu. Kwa hiyo kwa sasa nitumie fursa hii kumuomba Sheikh wetu wa mkoa ili aweze kusimama na kuongea na waumini katika Jumaa ya leo. Sheikh, tafadhali, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Amani mkoa wetu wa Shinyanga, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa ngazi mbalimbali, waheshimiwa wazee, waheshimiwa vijana, waheshimiwa wakina mama, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya atia ambazo Mwenyezi Mungu anaendelea kutupa. Nazo ni atia moja katika atia hizo ni za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ametupa yeye Mwenyezi Mungu bila sisi kumuomba. Lakini kwa vile kuna dua hapa, aya yangu ya kuzungumza itakuwa ni aya moja tu, tena iliyoko katika Suratul Baqara aya 173, ili haya tuliyoyakusudia hapa tuyafanye na Mungu
Utazungumza, watakaobakia watabaki, ni kuondoka wataondoka.
na inshallah. Naona mwenyekiti wa Amani anaambia kwamba shekhe zungumza, na mimi nina hofu nisiwachoshe, na hasa hii Ramadhani. Katika dua hii ambayo imamu wetu mkuu na mwenyekiti wa Amani ametujulisha hapa kwamba kuna dua ambayo inatakiwa isomwe, na mimi naomba inshallah katika dua hiyo na mimi niwemo inshallah, na haja zangu nitakazozinuilia basi Mwenyezi Mungu anitakabalie. Lakini dua Mtume katueleza kwamba ina vitu viwili vya kutanguliza, na nyinyi nakuombeni vitu hivyo viwili tuvitangulize. Kimoja najua tumetanguliza, lakini si wote. Mtume anasema kwamba istanzilu rizqakum bisadaqati, kwamba teremsheni riziki zenu, kana kwamba riziki zinaonekana riziki ziko juu, kwamba teremsheni riziki zenu Kwa nyinyi kutoa sadaka. Kama unamuomba Mungu katika jambo la riziki, basi kabla hujamuomba Mungu toa sadaka, halafu muombe Mungu. Basi utaona jambo lako lile Mungu analitia kabuli, analikubali na unafanikiwa. Kama ni biashara, kama ni jambo fulani, unaona Mungu analitilia taufiki na unafanikiwa. Hata kama ni unauza nyanya au mihogo, basi utaona inakwisha. Wewe tolee sadaka, hata kama ni fungu lile la kwanza lile moja lile, sema hili fungu moja hili ni la sadaka nalitoa. Huyu mama huyu nampa sadaka, ewe Mungu jalia biashara yangu hii itoke. Basi utaona Mwenyezi Mungu atakuletea riziki na junia lile au kiroba kile kitakwisha. Kwa hiyo naamini hili tumelifanya, na kama hatukulifanya basi kabla ya dua hii kuombwa, hii si mada yangu nilikuwa na kujulisheni tu kwamba tuitolee sadaka, na mimi nitatoa sadaka yangu hapa katika hii dua itakayoombwa, kwa sababu dua ya wenye kufungwa, ya kwenye wenye kufunga ina kabuli. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mtume anasema, Bibi Aisha anasema addu'a liman ishtara, kwamba dua ni ya yule ambaye aliyeinunua. Sio kwamba umwambie imamu au mwambie shekhe njoo niombee dua nyumbani kwangu, alafu umtoe, mwambie shekhe bana, kwa heri bana, ndio hivyo bana. Ile dua nikuombea ile mpe chochote. Utaona Mungu anakufanyia kheri katika dua yako uliomba. Kama uliomba mke wako apate ujauzito, hapati ujauzito, basi utaona mwezi unaokuja anapata ujauzito na haingii katika siku zake. Kwa hiyo tutoe 500 500 au 200 200 au 100 100, kila mtu na uwezo wake. Tuinunue hiyo dua. Sio sema basi bana mimi nitie nia tu hivi hivi. Sio hivi hivi, toa hata shilingi 100. Kwa hiyo hivi vitu viwili hivi ukivifanya kwa ikhlasi kabisa, utaona dua yako inakuwa ni kabuli. Unashika 500 yako unasema, ewe Mungu, 500 yangu hii, haja zangu unazijua hata kabla sijakuomba. Ewe Mungu, mimi toka nimeoa, mbona mke wangu hajajibu? Tatizo ni mimi, tatizo ni yeye. Ewe Mungu, nakuomba mke wangu anase mimba ya Rabbi, nakuomba, natoa sadaka hii, ujalie ewe Mwenyezi Mungu mwezi huu anase. Utaona dua ile inakuwa ni kabuli. Kwa hiyo katika dua hii yule atakayekuwa nacho ataleta hapo, afu wenyewe